E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa Zuchu, mrembo kweli kweli kutoka pale WCB Dubai, anasema kwamba Zuchu bwana, Zuchu naye pia anakaribia kutoka WCB. Lakini hiyo sio madango ambayo nataka nikusogezee. Habari nataka nikusogezee kitu kingine kabisa kuhusiana na Zuchu. Tumsikilize hapa kwanza DUDUBAYA akijaribu kufunguka kwamba bwana Zuchu na yeye bwana anataka kutoka WCB na Khadija Kopa anakomaa kweli kweli kwa sababu ameona Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kupata umaarufu. Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kubaki kwenye mainstream. Diamond Platnumz anamtumia Zuchu katika mambo yake. Kwa hiyo Khadija Kopa hajapenda hilo, asivyo amekomaa kweli kweli eti Zuchu atoke WCB. Ni maneno jamani ya DUDUBAYA. DUDUBAYA anasema hivi.
Zuchu anataka kutoka.
Hapana.
Ndio nakwambia sasa.
Lini tena?
Zuchu anataka kutoka na mamake Khadija Kopa anataka amsaidie mwana ili atoke.
Umezipata wapi hizi DUDUBAYA?
Mimi mikataba ya wainihusu. Ila Zuchu anataka kutoka Wasafi. That's it. Ndio nakwambia Khadija Kopa anakomaa.
Okay.
Mwanae atoke. Nishawahi kusema Wasafi mtasambaratika mmoja baada ya mwingine.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa hivi
Unaona bwana, hayo ilikuwa ni maneno ya DUDUBAYA, Konki Master mwenyewe anasema kwamba Zuchu na yeye yuko karibu anatoka. Huyu akaja akasema ile hizi bangi hizi kwa sababu kwamba anatembea na mfanyakazi akimwacha kazi ana. Huyu akaja akasema kwamba huyu uchawa hawezi kabisa. Kwa sababu kwamba kumbe watasambaratika kama nywele zako zilivyokosa mshikamano. Huyu akaja akasema kwamba ukitaka uvume mjini basi WCB wakupaishe, watakupaisha. Ukitaka uvume mjini WCB watakupaisha. Mwingine akaja akasema kwamba bilioni 10 tutazitoa wapi jamani? Akaja akasema watuuza nyumba zao. Akaja sasa kwamba mamake Khadija Kopa anataka amsaidie hizo bilioni 10 kwa sababu yeye alishaanza muziki zamani, so hawezi kukosa bank. Kwa sababu kwamba watoke hata wote ili mradi pesa waweke mezani. Akaja akasema kwani hakuna watu wengine wa kuongelea jamani, ni Wasafi tu. Kwa sababu kwamba DUDUBAYA anataka arudi mjini kupitia Wasafi. Maisha magumu kweli kweli jamani, na konyagi zimepanda bei, tusamee tu maana na sigara bwege nayo haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa sababu kwamba anatafuta kiki, kuna Mwijaku na Baba Levo ameshaliteka jiji plus ya Chibaba. Akaja akasema kwamba huyu mchezi katokea wapi jamani? Kwa sababu kwamba umeacha kuombaomba bia, tulikuwa hatukuoni Geita, kumbe ushafika huko, unaongea utumbo sana siku hizi. Akaja akasema kwamba kaitwa DUDUBAYA na sahizi amekuwa dudu kweli. Akaja akasema kwamba lakini nikiri hakuna mtu anayeshughulikia akaunti yangu ya biashara kama wewe Jennifer. Kumbe matangazo jamani. Akaja akasema kwamba du, tulimisi mwamba. Sasa achana na hiyo taarifa. Nataka nikusogezea hapa pia kuna kavideo hapa kafupi ambako Zuchu ameweza kukaposti kwenye Snapchat yake anakuonesha bwana umbo lake ambavyo lilivyo sasa hivi, umbo fulani hivi la kwenda, umbo fulani hivi safi, umbo fulani hivi watu wanasema kwamba kibode kinanda, bode kinanda ni English figure fulani hivi. Sasa tuangalie hapa alafu tuone maoni ya watu hapo wanasema nini baada ya wadaku bwana kuwa amepata hiyo video na kuja kuiposti. So hapa ameposti hiyo video alafu nakuja kusema kwamba bode kinanda, kaweka emoji ya moto na kucheka. Akaja akasema sawa, wewe ni karani wa sensa, sasa ndo uende kuhesabu watu bila kujipulizia perfume jamani. Okay, kumbe tangazo. Kwa sababu kwamba hiyo ni ndo bode kinanda. Huyu akaja akasema ndio. Huyu akaja akasema kwamba umemind hana, kwamba nimemind maana hana wowowo. Kwa sababu kwamba du huto tu wowowo jamani tudogo. Kwa sababu kwamba ukisikia joto la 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 na muongelesha la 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 la.
Kwamba ukisikia joto la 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 namuogesha la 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 namaliza sijui hapa ameandika kidogo matusi, kwa sababu kwamba mimi sijui niandike nini jamani, lakini mashallah, kwa sababu kwamba singekuwa msanii huyu sijui angekuwa kundi gani la kundi gani, ila mashallah. Yakaja akasema kwamba nawaza hata mimi angelikuwa kundi gani. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri sana. Maswali ya mvuto wa Zuchu kimapenzi tuulizwe sisi wanaume. Ukipigia punyeto picha za Zuchu tunamaliza haraka sana. Kwa sababu kwamba ni mrembo lakini wivu wa watu tu. Kwa sababu kwamba du hako kashati ka juu sasa du. Kwa sababu kwamba jamani sema tu ukweli, japokuwa ni uchungu haka kademu ni kabaya bla. Yakaja akasema kwamba ugonjwa wangu huo napenda sana tuowoa twa duara kama huto. Kwa sababu kwamba Zuchu ana tuowoa amazing. Kwa sababu kwamba ila kakaangu naye anasema kwamba sabuni ya zoa zoa. Yakaja akasema kwamba tutanana naye ndio atakuwa ni pisi au kisiki. Kwamba kutana na wake, anasema kwamba kutana naye ndio utakuwa ni peace, lakini alikuwa anamaanisha kwamba ndio utajua ni peace au kisiki. Kwa mwingine akaanza kusema kwamba sijawahi kuona Mzanzibari mwenye zigo zaidi ya Mama Ru online, muuza nguo. Yakaja akasema kwamba tumechoka, tumechoka. Anasema kwamba kugeuka geuka kwa mzigo gani huwa zaidi ya kuona mgongo tu Zuchu. Hebu acha bwana kuwa tunageuka geuka kila mara. Kwa sababu kwamba kwani mpaka akaze mishipa ya shingo jamani. Akaja akasema tuseme tu ukweli jamani, ila Zuchu ni mbaya. Kwa sababu kwamba hii ndo miwani ulionunua kule Kariakoo Marekani, si ndio? Akaja akasema kwamba yani kuna makalio na kifaa cha kukalia. Anasema kwamba ila hiki ni kifaa chenyewe cha kukalia. Kwa sababu kwamba ila hivyo vioo jamani du vidogo. Huyo akaja akasema kwani Zuchu hapo alijigonga ama ndo mambo mengine tumwachie Mungu na uumbaji wake. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.